Tarehe 6 Disemba 2018, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameeleza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inathamini juhudi za Jamhuri ya Korea za kuendelea kuiunga mkono Zanzibar katika kuimarisha sekta za maendeleo ikiwemo sekta ya kilimo. Dr. Shein ameyasema hayo Ikulu mjini Zanzibar wakati alipofanya mazungumzo na Balozi wa Jamhuri ya Korea nchini Tanzania Sog Geum-yong aliyefika Ikulu kwa ajili ya kumuaga Rais baada ya kumaliza muda wake wa kazi nchini. Katika maelezo yake, Rais Dr. Shein amemweleza Balozi Sog kuwa Zanzibar inajivunia uhusiano na ushirikiano mwema uliopo kati yake na Jamhuri ya Korea ambao umeweza kusaidia kuimarika kwa sekta za maendeleo ikiwemo sekta ya kilimo, ambapo tayari imejiandaa vizuri kwa kuweka mazingira mazuri ya mradi huo kwa kuyatayarisha mashamba yapatayo 60. Rais Dr. Shein amemweleza balozi huyo kuwa hatua za Jamhuri ya Korea kusaini mradi wa miundombinu ya kilimo cha mpunga wa umwagiliaji maji ni uthibitisho wa wazi kuwa nchi hiyo imeamua kwa makusudi kushirikiana na Zanzibar kivitendo. Ameeleza kuwa tokea nchi hiyo ianze ushirikiano na uhusiano wa kidiplomasia kati yake na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo Zanzibar mnamo miaka ya 90, imeweza kutoa ushirikiano wake mkubwa kwa Zanzibar kwa kuweza kusaidia miradi kadhaa ikiwemo kilimo, elimu, uvuvi na mingineyo ambayo imeweza kuimarisha sekta za maendeleo nchini. Aidha, Rais Dr. Shein ameeleza kuwa Jamhuri ya Korea imeweza kusaidia katika ujenzi wa skuli ya kisasa ya sekondari ya Kwarara ambayo pia ina studio ya matangazo pamoja na vifaa mbalimbali vya habari kwa ajili ya mafunzo na kutoa elimu kwa wananchi. Rais Dr. Shein ameeleza kuwa juhudi za Jamhuri ya Korea imeweza kusaidia kuanzishwa kwa kituo cha kutotolea vifaranga vya samaki, kaa na majongoo ya baharini eneo la Betras, ikiwa ni jitihada za kuhakikisha sekta ya uvuvi, ufugaji na ajira kwa vijana sambamba na ukuaji wa uchumi vinaimarika Zanzibar. Rais Dr. Shein pia amemtakia Balozi Sog kuitangaza Zanzibar kiutalii katika Jamhuri ya Korea sambamba na kuwakaribisha wawekezaji kuja kuwekeza Zanzibar. Naye balozi wa Jamhuri ya Korea nchini Tanzania Sog Geum-yong amemweleza Rais Dr. Shein kuwa Jamhuri ya Korea itaendeleza uhusiano na ushirikiano wake kati yake na Zanzibar ikiwa ni pamoja na kuhakikisha mradi wa mpunga wa umwagiliaji maji unatekelezwa. Katika kuongeza juhudi hizo kwenye sekta ya kilimo kupitia mradi huo uliosainiwa wa miundombinu ya kilimo cha umwagiliaji maji ambao unatarajiwa kuwa wa miaka 3 utagharimu dola za Kimarekani milioni 59.9. Balozi Sog ameeleza kuwa mbali ya mradi huo wa mpunga wa umwagiliaji maji, tayari nchi yake kupitia mashirika yake likiwemo shirika la maendeleo la Jamhuri ya Korea KOICA linaendelea kuiunga mkono Zanzibar katika miradi mbalimbali. Aidha, balozi huyo amemhakikishia Rais Dr. Shein kuwa kutokana na mafanikio makubwa iliyofikia Zanzibar katika sekta ya utalii, atahakikisha anaendelea kuitangaza kiutalii kutokana na kuwepo vivutio kadhaa ambavyo ni adimu kuvipata katika maeneo mengine duniani. Pia balozi huyo ameahidi kuimarisha mashirikiano na Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA katika kuendeleza programu mbalimbali sambamba na kusaidia dola za Kimarekani milioni 10 kwa ajili ya mradi wa kusaidia elimu ya sekondari ambao utajumuisha ujenzi wa vituo vya kufundishia sayansi na maktaba kwa ngazi ya elimu ya sekondari pamoja na mradi wa mafunzo kwa walimu kazini. Balozi Sog ametumia fursa hiyo kumpongeza Rais Dr. Shein na serikali anayoiongoza kwa kumpa mashirikiano makubwa wakati wote aliyofanya kazi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo Zanzibar.